Mwanamke anayeshukiwa kuwa kahaba ameuawa na mwenzake jijini Nairobi kwa kile kinachoshukiwa kwa mvutano kuhusu mteja. Kwingineko, bawabu mmoja ameuawa na mwenzake kujeruhiwa vibaya katika jimbo la Kiambu baada ya kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Wakati huo huo, maafisa wa polisi mjini Njoro, jimbo la Nakuru, wamewakamata washukiwa watano wa wizi wa lori lililokuwa limebeba bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 2. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kuhusu matukio hayo ya uhalifu kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Barabara ya Accra jijini Nairobi imeamkia kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa kahaba. Mwanamke anayeshukiwa kuuawa na mwenzake katika mvutano kuhusu mteja. Inasemekana kuwa kahaba huyo alidungwa na kifaa chenye makali shingoni na kufariki. Mwanamke anayeshukiwa kutekeleza mauaji hayo alikamatwa na wananchi akijaribu kutoroka. Na katika eneo la Kiambu mwendo wa saa 9 asubuhi ya leo, bawabu mmoja aliuawa na mwenzake kujeruhiwa vibaya na majambazi katika manispaa ya Kiambu. Majambazi hao aidha walitoweka na shilingi 200,000.
They beat them up and tied them at the square in the middle. And then they broke into the cash office and the other offices.
Inasemekana kuwa usalama katika eneo la Kiambu umezorota katika siku za hivi karibuni, huku tarakilishi za shule ya upili ya Kiambu zikiibwa wiki iliyopita na watu wasiojulikana. Katika jimbo la Nakuru, kilio kilikuwa kwa washukiwa watano wa wizi wa lori lililokuwa na bidhaa za thamani ya shilingi milioni 2 baada yao kukamatwa na maafisa wa polisi wa Njoro. Afisa mkuu wa polisi wa Njoro amesema washukiwa hao waliliiba lori hilo mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Naivasha eneo la Mbaruk.
Since the vehicle is fitted with a car tracking gadget, we were able to make a follow-up, and it led us to this point where this vehicle is now. So far, we have one prime suspect in custody who is assisting us with the investigation, and we are sure we are going to catch up with other accomplices.
Maafisa wa polisi katika eneo hilo wanaendelea na msako wa wezi wa magari wanaoendeleza shughuli zao katika barabara kuu ya Nakuru Naivasha kuelekea Nairobi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.